Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi ni Gabi Mtanzania. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo ni siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi ubaya ubwela unapigwa hapo kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nimekutana na shabiki wa Simba Sport ya Dar es Salaam. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Vicky Simba.
Hebu tuambie kuhusiana na maandalizi ya siku ya Simba Day.
Maandalizi yanaendelea vizuri. Kama ilivyojua ilivyo kawaida yetu sisi, ikikaribia siku yetu kubwa, siku ya sherehe ya kuelekea wiki ya Simba Day, sisi kama wana Simba tunasema ubaya ubwela kesho siku ya tarehe 3 Benjamin Mkapa hapa kuna moto utawaka.
Jana tuzo za TFF, mchezaji wa Simba ni mmoja tu ambaye amepata tuzo. Unaizungumziaje hiyo?
Kupata tuzo kwa mchezaji wetu mmoja nadhani inafahamika kwa misimu mitatu yote mfululizo hatukuwa bora vizuri na hatukuwa na maandalizi mazuri, ndio maana umeona katika wachezaji wetu sisi ni beki ambao amechukua Mohamed Hussein, lakini naweza nikasema tuzo zinakuja na ziko nyingi sana, ziko mbele yetu. Kwa hiyo hatuwezi kukata tamaa kwa sababu tu ya mchezaji wetu mmoja kuchukua tuzo, kwa sababu tunaamini na kikosi ambacho Simba imesajili kwa wakati huu, na Simba imeenda kuchukua wachezaji wazuri ambao ni nyota ambao wanaweza kuchukua tuzo nyingi zaidi ya hiyo.
Wanasema Yanga wameona kikosi chao kwenye mechi tatu. Simba mnasikia tumeshinda 1 2 2 1, lakini kikosi hamjakiona. Labda hisia zako kwa jinsi ambavyo unasikia matokeo ya Simba na kuelekea kesho kwenye mechi ya kwanza ya Bonanza Simba Day, una kipi cha kusema kuhusiana na kikosi chako?
Kwanza tumebadilika sana mifumo ambayo tulikuwa nayo huko nyuma tukiitumia ya kuonyesha mechi zetu live, tukiwa kwenye pre-season tumebadilika sana. Huwezi kumpa adui njia ya kukupiga sehemu ambayo anajua kabisa hapa kuna mchezaji huyu anacheza hivi, anacheza style ile. Safari hii mimi naweza nikasema ni upongeze uongozi wangu wa Simba Sports Club kwa hii njia waliokuja nayo ya kutuonyesha nini wanachokifanya Simba huko walipokuwa Misri. Lakini yote kwa yote mimi naweza nikasema nina imani na kikosi changu kiko bora sana, kwa sababu ukija kuangalia majina tu ya wachezaji ambao wamesajiliwa na tumewafuatilia hata kwenye mechi zao huko walizotoka, ni wachezaji wazuri wanavutia, na ni kikosi ambacho tunaweza kusema msimu wa 24-25 ndio kitakuwa kikosi bora Tanzania hii na barani Afrika kuongoza makombe na wenye ubora. Kikosi ambacho kimesimama ni Simba Sports Club.
Kama wewe ndio ungekuwa kiongozi na ujio wa anayetajwa kwamba mchezaji wenu ambaye alitoroka kwenda Norway na sasa inasemekana kwamba amerudi, Kibu Dennis, ungempa maneno gani?
Kwa mimi kama mimi naweza nikasema adhabu zipo za kumpa, lakini unaangalia ni mchezaji ambaye tayari ameshaweka mkataba, amesaini mkataba miaka miwili. Mimi naweza nikasema ni watu tu ambao walikuwa wanamrubuni na ni alidanganywa labda kuna donge nono zaidi ya Simba Sports Club, na ndio maana akaamua kwenda kule ajaribu aone kama anaweza kufaulu. Lakini hata kama angefanikiwa kule, sidhani kama angecheza misimu yote miwili, angeishia kuwa bench, kwa sababu sisi Simba Sports Club siku zote unaambiwa hatuwezi kumwacha mchezaji tu anavyotaka yeye. Kwa sababu ukiangalia kuna mchezaji mwingine pia naweza nikamhifadhi, analalamika sana, anataka tumwachie aende anakotaka, lakini sisi kama Simba hatuwezi kumwachia mchezaji hivyo, kwa sababu mtu mpaka umefikia hatua umesaini mkataba, umechukua pesa, alafu kesho na kesho kutwa tunakuja kusikia unaenda sehemu gani, unaenda kwenye kuna timu ambayo iko mbele yako unahitaji, ambayo hatujui kama anakula kwa ameshasaini. Lakini mimi naweza nikasema yote kwa yote, busara aliyoitumia kuomba lazi kwa wana Simba, mimi naweza nikaungana naye mkono, kwa sababu katumia busara ya kuomba lazi. Kwa hiyo ajifunze, lakini pia hata viongozi wakae naye chini wamuonye, na adhabu yake stahiki ambayo atapata apate, lakini bado ni mchezaji wetu halali.
Kuna ukweli wowote kwamba mashabiki wa Simba mmemind baada ya Dulla Makabila kurudi na kuimba nyimbo ya Ubaya Ubwela na mmesema kwamba hawezi kupanda kesho kwenye stage?
Hawezi kupanda. Kwanza yeye mwenyewe anajua cha moto atakiona. Kwa sababu ukiangalia kule Zanzibar sisi alitutukana sana, alituongea maneno machafu sana, ametuzalilisha, ameizalilisha mpaka nembo ya Simba Sports Club. Leo kwa nini aje kuitumikia tena Simba Sports Club tena kwa kuimba mbele ya maelfu na maelfu ya Simba Sports Club uwanjani? Hicho kitu hakiwezekani, na hata sisi wenyewe hatuwezi kukubali, na ndio maana umeona kelele zetu sisi zimekuja kuonyesha kitu hata kwa uongozi, wamejua kabisa mashabiki hawamtaki na hatumtambui. Sisi hatumtambui kama ni mwimbaji wetu wa Simba Sports Club. Sisi tuna waimbaji wetu ambao tunawafahamu, ni official ambao wanajulikana, na sisi hao wengine ambao sio pia ni official tunaweza tukakaribisha, lakini kauli yako wewe ndio inakufanya uonekane kesho. Unajua yeye aliangalia leo, hakuiangalia mbele. Lakini sasa sisi tuna ile kutunza vitu. Yeye alivyokuja sasa anatambulishwa kwenye tamasha, anataka kuja kwenye tamasha letu, ni ngumu sana. Hakuna mwana Simba yote ambao angeweza kukubaliana na yeye.
Inadaiwa kwamba Dulla Makabila kutoka Yanga kuja Simba ni kumkimbia Haji Sunday Manara ambaye karudi kwenye kazi yake.
Hayo mabifu yao ni wao wenyewe huko. Sisi tunachoangalia Simba yetu imesimama imara, imesonga mbele, au mabifu yake yeye na huyo mme mwenzie, sisi kwetu hatuyaangalii hayo. Sisi tunaiangalia Simba ya kina Joshua Mutale, sisi tunaangalia Simba ya kina Steven Mukwala, ndo tunayoiangalia sasa hivi. Hatumwangalii mtu na mme mwenzie wanagombania labda timu kwamba mimi niende huku, huyu katoka huku na mimi niende huku, niende huku, nirudi huku. Hapana.
Inasemekana kwamba semaji linaanza kuwatikisa mashabiki wa Simba, semaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika Haji Sunday Manara, mmeanza kupata kama na wasiwasi. Kuna ukweli kiasi gani?
Mimi naweza nikasema cha kwanza hana jipya, kwa sababu kila kitu anachokuja nacho ni kile kile. Ukija na nukuu juzi niliona kwenye media fulani, alikuwa anahojiwa yeye mwenyewe akakwambia anaiponda timu yake ambayo ipo mpaka sasa hivi. Yaani bado yeye mwenyewe pale alipo hapataki, ila ni ile kama yani, kwa sababu sisi ukiangalia sisi Simba hakuondoka mwenyewe, tulimuondoa kwa sababu ya vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya. Tukaona sisi kwetu sisi wana Simba so hastahili kuendelea kwenye klabu yetu, tukamtoa. Kwa hiyo hata kule aliko pia ukija kumwangalia bado anaitamani Simba, na ndio maana hata akiwa kwenye vyombo vya habari lazima tu atajichanganya aongelee Simba, na bado ataendelea kuiongelea Simba kwa sababu hiko ndani ya moyo wake, hawezi akabadilisha hilo. Aliloliweka Mwenyezi Mungu siku zote anakuambia halipingiki. Kwa hiyo sisi kama sisi hakuna kipi ambacho yuko nacho Haji Manara ambacho wanaweza kaongea sisi tukaumia. Yeye aje, wao wako watano, sisi tuna mmoja tu ambao anawanyoosha.
Jumamosi ambayo ni kesho Simba Day, Jumapili ambayo ni kesho kutwa siku ya wananchi, na Yanga wanakuja kufanya jambo lao, labda kwa kile kipigo ambacho mlipigwa mara mbili kwenye ligi, yani mkipigwa tano mkaja mkapigwa goli mbili, mmejipangaje kukabiliana na Yanga siku ya tarehe 8?
Siku zote wanakuambia ujinga ni siku ya kwenda tu, lakini sio kurudi. Sisi kama Simba, hii Simba ninayosema mimi hapa, Simba hii ya kina Kagoma, hii ni Simba nyingine. Wasitegemee kwamba walivyotufunga mara mbili mfululizo kwenye ligi, goli 5 na goli 2, watakuja tena watupige. Hiyo ni never in ever. Yaani wao wakae wakijua kwamba Simba hii ambayo yuko sasa hivi ni inakuja. Wao wanatuambia kwamba sisi tumevaa sanda, ndio sanda tumevaa, lakini hizi sanda zitageukia kwao. Yaani hizi ndo tutawavisha wao na wao ndo tutawazika siku hiyo hiyo tarehe 8. Sio mbali. Tunahesabu siku tu ambazo zimebaki ni chache, na ninadhani ni wiki inayokuja tu itafahamika hapa Benjamin Mkapa.
Wanasema kitu ambacho kinawauma sana mashabiki wa Simba baadhi yenu ni kwamba Chama kuto kusajili kwenu na yupo Dar es Salaam Yanga Afrika, na baadaye Yanga akaongeza kabisa na Baleke juu. Hilo ni kitu ambacho kinawakereketa mpaka leo mnaanza kutangaza oh, mashabiki wachezaji wa Yanga wazee. Kuna ukweli kiasi chochote labda kuhusiana na hilo?
Mchezo wa mpira kwanza una desturi, una umri. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba Chama bado ni mtoto mdogo, ni kijana ambao unaweza kumlinganisha na mchezaji mdogo kama wakina, kwa mfano naweza nikasema nimlinganishe na Joshua Mutale mwenye miaka 24 no na Steven Mukwala, lakini yeye ukija kuangalia umri wake mpaka sasa hivi Chama ana miaka 35 na anakimbilia miaka 36. Sasa huwezi kumuweka ubora ule ambao alikuwa nao. Amekuja sisi Simba tumemchukua. Chama alikuwa amekuja ovyo, tumempokea sisi, alikuwa bado. Lakini mpaka sasa hivi kuja kuangalia, naweza nikasema kisoka ni mzee. Kisoka kashazeeka, mchezaji ana miaka 35, uje umfananishe na mchezaji wa miaka 22, wapi na wapi. Alafu katika vitu ambavyo sisi wenyewe tulikuwa tunashukuru kama wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club ni hii kauli ya uongozi kumwacha Chama, na tumefurahi sana kwa sababu tulikuwa tumeshazoea kila msimu ni Chama na Yanga, Chama na Yanga. Lakini sasa alivyoondoka kwenye klabu yetu, umeona kuna wachezaji ambao wamekuja kukava nafasi yake na ni wazuri, na watamuonyesha kwamba wao ni wadogo na yeye ni mkubwa. Yeye ni mzee, umri ushaenda. Kwa hiyo kwenye klabu yetu sisi hatufai tena, hata huko alikoenda huo mkataba wa mwaka mmoja aliopewa, sidhani kama atamuongeza mkataba mwingine.
Unataka kuniambia Chama age go?
Hiyo tena tayari arudi tu kwao Zambia akapambanie timu ya nyumbani kwao, ya ligi ya nyumbani kwao, maisha mengine yaendelee, asongeshe gurudumu lake.
Bwana, huyo ni shabiki wa Simba akiwa na jinasibu la kuzungumza mengi kuelekea kwenye siku ya Simba Day. Lakini swali langu, jana ilikuwa ni siku ya kutoa tuzo za TFF. Unazizungumziaje tuzo kwa ujumla na wachezaji ambao wamechukua tuzo akiwepo Aziz Ki kuchukua tuzo ya MVP?
Tuzo zinaenda kwa wachezaji ambao ni bora na wachezaji ambao ni wazuri. Tukitoa kwenye ushabiki wa Simba na Yanga, mimi naweza nikasema nimpongeze kwa kuchukua tuzo, kwa sababu ni kijana ambaye amepambania nafasi yake na amecheza pati yake na ameweza kuchukua tuzo. Kwa mimi naweza nikasema wote waliopewa tuzo ni ilikuwa ni haki zao na ilikuwa ni sahihi yao wao kuchukua hizo tuzo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hongera nyingi ziende kwa wote waliochukua tuzo.
Ni tuzo gani ambayo wewe ilikufurahisha zaidi?
Tuzo zote zimenifurahisha, lakini nimependa sana kumuona beki wangu, beki wa kushoto amechukua tuzo.
Kwa maana Shabalala.
Neno lako la mwisho kuelekea Simba Day?
Tunasema ubaya ubwela, ubaya ubwela. Simba Sports Club tunawakaribisha mashabiki mapema sana. Tunajua tumeuza tiketi zote, tumemaliza na hakutakuwa na pengo uwanjani. Kikubwa ni kuwahi na kuvaa uzi wako wa ubaya ubwela, vaa pendeza, njoo tumuone mnyama akiwa na jambo lake kesho.
Kwenye tiketi hapo Haji Manara amesema tiketi zimeuzwa kwa walanguzi.
Sisi hatuwezi kuuza kwa walanguzi kama wao wanavyoenda kugawa mabakuli ya supu. Unaenda kupewa supu ndio upewe tiketi ili uje ujaze uwanja. Tuje kuangalia wao, sisi tumelangua sawa wanavyosema, lakini wao wako wapi mpaka sasa hivi? Mzunguko mpaka sasa hivi ziko hakuna hata 50% iliyofika. Kwa hiyo Simba tabakia kuwa namba 1 na uwanja wa Benjamin Mkapa kama ilivyoanzishwa uwanja huu kwa sababu ya Simba Sports Club, bado tutaonyesha ukubwa wetu uwanjani.
Bado wataonyesha ukubwa wao uwanjani. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Roy Kani ndio amesababisha hii picha ambayo imenyoka kama lula. Kwani wewe unaionaje?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.